Sasa namuita Mheshimiwa Kasulumbayi, fuatiwa na Mheshimiwa Margaret Mkanga. Mheshimiwa Sabrina Sungura ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi hii. Nianze kumshukuru Mungu namna alivyoweza kuniwezesha kuwa na afya inayoridhisha. Niwashukuru pia wapiga kura wangu wa jimbo la Maswa Mashariki. Niwashukuru sana kwa namna wanavyoweza kunipa ushauri, ushauri ambao unanifanya kuwa imara katika kuisimamia hii serikali ya Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru pia viongozi wangu wa chama cha Chadema, shukuru hotuba ya kambi rasmi ya upinzani kwa namna ilivyoweza kuelekeza namna bora ambavyo ingeweza kuwasaidia Watanzania kuondoka kwenye hali hii mbaya kuwa wanalialia kila wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa siku ya leo nitazungumza baadhi tu ya mambo ambayo yako kwenye bajeti. Nitaanza kuzungumzia swala la mafao ya wazee. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali hii ya Chama cha Mapinduzi imekuwa na mbinu ambazo zinawavuta wazee ili kuwaonyesha kwamba serikali hii inawajali wazee. Imeweka kuingiza hoja kwamba itaingiza mafao au pension kwa ajili ya wazee, lakini wakati huo huo inashindwa kutekeleza. Cha kushangaza Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri Mkuu mwaka 2010 alikutana na wazee kwenye siku ya sherehe ya wazee duniani hapo mji wa Morogoro. Aliwaambia kwamba serikali yake itafanya mkakati wa haraka kuhakikisha pensheni ya wazee inapatikana, lakini baada ya mwaka huo 2010 na 2011 wazee hawa mpaka sasa hivi katika maelezo ya bajeti inaonyesha serikali bado haijawajua hata idadi yao kwamba hawa wazee inaozungumza itawapa mafao ni wako wangapi, wakati sensa ya mwaka 2012 inaonyesha kabisa kwamba tuna wazee katika nchi hii zaidi ya milioni 2.5. Lakini leo hii unaambiwa kwamba sasa wanaambiwa wasubirishe mwaka 2016 kwa sababu serikali inafanya mchakato wa kuwajua wako wangapi ili iweze kuweka mafao yao au pensheni yao vizuri. Lakini bado haijasema hawa wazee inaowazungumza ni wazee wa aina gani? Je, ni wazee waliotumikia Ikulu au ni wazee ambao wameitumikia serikali au ni pamoja na wazee wa Ipililo, Sangamwalugesha na maeneo mengine ambao wao kazi yao sio kwamba wamefanya kazi za serikali, bali wamezalisha ng'ombe, wamelima pamba, pamba ambayo imesaidia sana kuweza kujenga uchumi wa nchi hii. Je, katika hao mafao, hao wazee wa Ikulilo, hao wazee wa Ikunguliankoma na wao wamo, ambao kazi yao sio kuingia kwenye ofisi za kiserikali bali kujitegemea wenyewe kwa kulima na kwa kufuga. Naomba basi katika kama kweli ina mkakati huo, basi hakikisha hao wazee wa aina zote, waunzi, wajenzi na wengine wavuvi, ili mradi kwamba wameshafika kwenye sifa ya kuitwa wazee, waweze na wao sasa kuishi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hili hatulioni, chanzo kingine kikubwa kinachosababisha watu waweze kuhujumu uchumi wa nchi hii ni baada wanapokuwa ofisini, wanapofikiria hali za wazee zinapokuwa mbovu. Kwa hiyo mtu anaamua kuanza kujilimbikizia kabla uzee haujampata, kwa kujua kabisa kwamba hayapo maandalizi ya kumwandaa mzee huyu atakapokuwa ameishiwa nguvu aweze kuishi naye vizuri, kwa kujua nchi yake ina utaratibu. Kwa kuwa hatuna utaratibu, ndio maana hujuma zinakuwa nyingi, kwa sababu watu wanajiandalia mapema ili haya yasije yakawapata yanayowapata wazee wa sasa hivi. Nenda ukaangalie kwenye mahospitali huko, wazee wanapokuwa wanahangaika kutafuta huduma, analazimika mzee wa watu huyu kutokwenda hospitali kwa sababu ataambiwa kama ni dawa nendo kanunue kwenye duka la fulani, wakati hata uwezo wa kutafuta hiyo hela hana.